Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinaeleza kwamba chama hicho kinaangalia namna ambavyo kitafanya ili kuwawezesha kuwasafirisha wabunge Esther Bulaya, Halima Mdee na Jesca Kishoa kwa ajili ya kupatiwa matibabu nje ya nchi kwa kuwa hali zao bado hazijatengamaa. Mkurugenzi wa mawasiliano na mambo ya nje wa chama hicho John Mrema anasema kuwa kulingana na hali ya maambukizi ya virusi vya korona ilivyo kwa sasa, inawawia vigumu kuchukua maamuzi yoyote kwa kuwa nchi walizodhamiria kuwapeleka tayari zimekwisha kumbwa na virusi vya korona. Kina Esther wameruhusiwa juzi. Isingekuwa korona tulikuwa tunafikiria kuwapeleka nje kupata matibabu zaidi, lakini bado tunawaza nini cha kufanya. Hali zao bado hazijatengamaa. Hasa Esther aliumia ndani, huwezi jua nini hasa kinamsumbua. Tulitaka kuwapeleka kwenye nchi ambazo zina matibabu mazuri kuliko sisi kama Kenya na Afrika Kusini, Mrema anasema. Haikutosha, kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, John Mrema ametweet kwamba amsadi kwa kweli, as hawa wadada zangu bado wako hali mbaya kwa sasa, tu waombee tu. Alafu akaweka picha zao hapo. Wabunge hao ambao walikuwa hospitalini, na taarifa mpya ni kwamba wameshatoka hospitali lakini hali zao ni mbaya kwa mujibu wa John Mrema. Itakumbukwa kwamba wabunge hao waliumizwa katika patashika iliyotokea kwenye gereza la Segerea pale wakati ambapo wabunge hao wakiongozana na wafuasi wa Chadema na viongozi wengine walipotaka kwenda kumchukua Freeman Mbowe mara baada ya kumaliza taratibu zote za kulipa shilingi ile milioni 70 iliyotakiwa na mahakama kama sehemu ya faini ama kutumikia kifungo. Kwa hivyo hawa kulitokea na vurugu za hapa na pale, wakaumizwa kama ambavyo mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe alipoeleza mbele ya vyombo vya habari.
La mkakati. Eti wabunge kina Bulaya na kina Jesca Kishoa na Halima wamekwenda kumchania shati askari magereza. Alafu chimbuko la ubishano uliokuwepo kwenye geti ni nini? Viongozi wetu wamekuja kunipokea wakijua mwenyekiti ameshamaliza taratibu za kulipiwa faini na mwenyekiti anastahili kutoka. Kama wasingependa mwenyekiti apokelewe, wasingemuingiza mwenyekiti jela. Sasa kama mmemuingiza mwenyekiti jela, mimi ni mwenyekiti wa watu na watu wengi. Kutegemea nitatoka mwenyewe bila kupokelewa haiwezekani. Na ndugu waandishi wa habari wote ni mashuhuda. Hivi wenzetu hawa walioko serikalini hawaoni namna ambavyo huyu mheshimiwa wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na yule kijana wao Humphrey Polepole walivyogeuza magereza kwenda mahali pa kufanya utani. Humphrey Polepole anaingia na misafara yote na waandishi wa habari na kamera zote mpaka ndani ya jela. Anaingia mpaka ofisini kwa mkuu wa jela Wambura. Na misafara imepaki nje ya magari ya serikali na magari ya chama chao. Lakini viongozi waandamizi wa Chadema siku zote wanaambiwa wapaki magari yao nje kabisa ya geti kubwa. Sasa hizi double standard hizi za kufanya magereza eti wanajua sheria, polisi wanajua sheria, hawawezi kujua sheria kuliko uhalisia wa sheria zenyewe. Kwa hiyo mimi niungane na watu wote wanaolaani kitendo cha watu hawa kuumizwa. Na niwaambie viongozi wetu wa majeshi ambao wanatumia mamlaka yao wakifikiri wana immunity duniani. Wanaweza kuwa wana immunity chini ya serikali ya Dr. Pombe Magufuli, lakini hawana protection, hawana immunity katika macho ya jumuiya ya kimataifa. Wako watu waliotenda makosa miaka mingi iliyopita wakati wa vita kuu ya dunia ya kwanza na ya pili, wamekuja kuhukumiwa, wengine wameshakufa.
Hawa viongozi wetu watambue kwamba kuna kitu kinaitwa International Criminal Court.
Jeshi la polisi la magereza kupitia kwa msemaji wake lilikuja likakanusha taarifa hiyo.
Tunao wakaguzi wa magereza na wengi wao ni wabunge pia, na wao ndio huwa wanazunguka. Inapendeza zaidi wakiziongelea hizi challenge na changamoto zinazozikuta jeshi la magereza katika nyakati zote, lakini wanapokuwa wakiziongelea baada ya wao kuwa wafungwa, kidogo tunashindwa kuelewa wanaziongea kama kweli wana uchungu, na wanapoziongea pale wanapofanya ukaguzi ingeleta uzito zaidi ya kwamba wanataka kuboresha mazingira halisi ya wafungwa. Kwa hivyo tunaomba kwa nafasi zao kama wabunge, kama wawakilishi wa wananchi, basi wanapokagua pia, wanapotembelea magereza, wanapogundua hizi hali, wangezizungumza wakati ule, zinapata uzito zaidi kuliko wanapozizungumza sasa baada ya wao kutumikia kama wafungwa. Kwa hivyo kwa niaba ya jeshi la magereza ningependa kutoa ufafanuzi wa hayo yaliyozungumzwa. Mengi yake yanazungumzwa kwa sababu tu hizo ambazo wanazifikiria wao, lakini tunaomba tutambue jeshi la magereza linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Tunashukuru mmojawapo ameweza kuongea akasema kwamba wako wanaofunga na wakapewa chumba maalum. Sasa kama jeshi la magereza tunaweza kuthamini mtu na imani yake na akaweza kufunga, tunashindwaje vitu vidogo kama hivyo? Kwa hivyo watambue chochote walichofanyiwa gerezani wamefanyiwa kama watuhumiwa au washtakiwa na sio kama wanachama wa chama cha Chadema. Na ndivyo anavyoweza kufanyiwa mwingine yeyote yule atakayekuja na aliyopo ameshafanyiwa hivyo.
Tukisalia hapo hapo Chadema na habari za corona, mbunge Joseph Haule yeye bwana ametweet kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba nchi nyingine tunaona wamekwenda mbali zaidi kukabiliana na janga la corona kwa kuzuia ndege zinazotoka nje kuruka na kutua nchini mwao, pamoja na makatazo ya mikusanyiko yanayotoka. Naona bado tunaendelea kunywa mtori, nyama ziko chini, tujihadhari na tuendelee kumwomba Mungu. Mwingine bwana aliyetweet kuhusiana na ishu ya corona ni huyu anaitwa Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini. Anasema, Arusha sikilizeni, Waziri Ummy Mwalimu ametangaza mgonjwa wa corona virusi amethibitishwa Tanzania. Chukueni tahadhari, huu ugonjwa ni mbaya, unaweza kuangamiza maelfu. Mimi mbunge wenu nitawajibika kulinda maisha yangu, wenzangu kwa kuzingatia maelekezo muhimu, na wewe pia fanya hivyo. Lema anatweet, Arusha sikilizeni, Waziri Ummy Mwalimu ametangaza mgonjwa wa coronavirus amethibitishwa Tanzania. Chukueni tahadhari, huu ugonjwa ni mbaya, unaweza kuangamiza maelfu. Mimi mbunge wenu ninawajibika kulinda maisha yangu, wenzangu kwa kuzingatia maelekezo muhimu, na wewe pia fanya hivyo. Licha ya hayo yote, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa huyo huyo John Mnyika wa itikadi na mambo ya nje wa chama hicho alitangaza kwamba pamoja na uwapo wa corona nchini Tanzania, lakini wao kama Chadema wataendelea na maandalizi ya mikutano ya hadhara ambayo ilitangazwa na Mbowe hivi karibuni.
Vya korona kama ilivyotangazwa jana mchana na waziri wa afya. Itakumbukwa jana mwenyekiti wa chama alitangaza kwamba tutaanza maandalizi ya mikutano ya hadhara kwa ajili ya tarehe 4 mwezi wa 4 kufanyika mikutano ya hadhara nchi nzima. Wakati mwenyekiti akitangaza jambo hilo, serikali wala waziri wa afya walikuwa hawajatangaza hatari kwa korona kunawika ndani ya taifa letu. Na baada ya tangazo hilo ambalo bado linaendelea kuwepo, viongozi wetu tumewataka waendelee na maandalizi kwa sababu maandalizi hayahitaji mkusanyiko kwa hatua ya sasa. Kwa wale wote wanaosema tusitishe maandalizi, hatukubaliani nao kwa sababu maandalizi hayahitaji mkusanyiko. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba tunataka sasa serikali ichukue hatua serious, na tunapendekeza hatua za kuchukua ziwe serious kwa sababu huu ugonjwa ni serious na sio hatua ambazo za press conference za ndugu Polepole za kusema yeye anasitisha mikutano yake. Wakati jana mwenyekiti akitangaza, mwenyekiti wa chama chake CCM alikuwa anaendelea na mikutano. Hatua ambazo tunataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ichukue kwa dharura ni kama zifuatazo. Moja ni kusambaza vifaa vya kupima wagonjwa wa korona.
Katika hospitali zote za mikoa na hospitali zote zilizoko za wilaya zilizoko kwenye wilaya zilizoko maeneo ya mipakani, ili sasa tuweze kuwapima watu huko wanakotoka wasije wakatuambukiza virusi. Tunajua kuna vifaa vilitolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, vilikaa bandarini kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Tunaitaka serikali sasa isambaze vifaa hivyo, na sio watu wanapima tu hali ya joto, bali tupime sasa corona. Tunajua serikali inajitetea kwamba maabara inatakiwa iwe ya level 4. Hospitali za mikoa zina uwezo zikipelekewa hivyo vifaa kufikia hiyo level inayotakiwa. Pili, tunaitaka serikali ifunge mipaka kwa wageni wote wanaoingia kutoka nchi ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa, kama ambavyo nchi nyingine zimefanya. Majirani zetu Kenya wamefanya, Rwanda wamefanya, Uganda wamefanya. Tanzania bado tunaendelea kupokea watalii kutoka nchi ambazo zimeathirika sana, na hatuchukui hatua yoyote ya kufunga mipaka hiyo na kuzuia ndege zinazotoka maeneo hayo ili kuzuia kiwango kikubwa cha watu walioathirika kuweza kuja na nchi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.